Tarehe 7 mwezi Julai mwaka 1954, hiyo ndiyo tarehe inakumbukwa kama siku TANU iliasisiwa kutokana na chama cha kutetea ustawi wa Waafrika kikifahamika kama Tanganyika African Association TAA, ambacho tayari kilikuwa kimeanza shughuli za kisiasa za kupigania uhuru toka miaka ya 1940. Lengo kuu la TANU ilikuwa ni kuongoza vuguvugu la uhuru Tanganyika na kuyasemea madai ya watu wa Tanganyika katika jumuiya mbalimbali za kimataifa, hasa Umoja wa Mataifa UNO. Umoja wa Mataifa ndiyo alikuwa mdhamini wa Tanganyika, na Uingereza walipewa kushika madaraka Tanganyika kwa muda maalum. Umoja wa Mataifa walikuwa wakituma waangalizi wao mara kwa mara Tanganyika. Mara zote walikuwa wanatoa taarifa bado Tanganyika hawako tayari kujiongoza. Mwezi wa 8 na wa 9 Septemba 1954, kamati ya Umoja wa Mataifa ilituma tena waangalizi wake kufanya tathmini. Kipindi hiki walikutana na TANU ikiwa imejidhatiti kwa kutoa hoja nzito za madai ya Watanganyika. Katika ripoti ya tathmini hii ilionyesha kuwa Watanganyika hasa kupitia TANU wameendelea kuimarika, na kamati ikakadiria kuwa tarehe za uhuru ziwe kati ya mwaka 1975 mpaka 1985. Serikali ya Uingereza na wajumbe wa bunge la Tanganyika waliipinga ripoti na kusema kamati iliusikiliza uongozi wa TANU zaidi. Baada ya TANU kuipata ripoti ya UN, TANU ikaamua itume mwakilishi mwaka 1955 kuwasilisha hoja zao wakati ripoti ikisomwa mbele ya Baraza la Umoja wa Mataifa. Ukiacha kikao cha mwaka 1955, kikao cha UN cha mwaka 1956, Nyerere aliweza kulishawishi Baraza la Udhamini kutoa tamko kwamba Tanganyika itaendeshwa kidemokrasia ili kuruhusu asilimia 98 ya Watanganyika kuwa na haki, na pia alitaka baraza kutoa ratiba rasmi ya Tanganyika kupata uhuru. Safari hii ilikuwa ya mafanikio kwa TANU, kwani baraza lilipitisha hoja zake na kutaka sera zote zihakikishe Tanganyika inaelekea kujitawala na kwamba Tanganyika iendeshwe kidemokrasia, haki sawa kwa wote. Hata hivyo, serikali iliyokuwepo haikupokea vizuri tamko hili. Mwaka 1957 ukawa wa changamoto kwa TANU, hasa kwenye kuzuiwa kufanya mikutano mpaka Julai 1957 na Nyerere kushtakiwa kwa uchochezi mwaka 1958. Kizingiti kilichofuata ni uchaguzi wa Tanganyika. Serikali iliweka masharti kuwa lazima kura zipigwe kwa makundi matatu: wa Afrika, wa Asia na wazungu, na kuweka masharti magumu kwa wagombea ikiwemo kuwa na elimu na kipato cha juu. Hali hii almanusura igawanye TANU. Wako waliotaka TANU isishiriki kwenye uchaguzi na wako waliotaka TANU ishiriki. Kwa siri, Nyerere na baadhi ya viongozi waliamini ili kukaribia kwenye uhuru hawana budi kushiriki kwenye uchaguzi. TANU iliitisha kikao chake Tabora. Kutokana na umuhimu wa swala hili, Nyerere aliamua kupiga kambi Tanga kuwashawishi baadhi ya viongozi wenye uwezo mkubwa wa kutoa hoja kuweza kuushawishi mkutano mkuu wa TANU kukubali kushiriki uchaguzi wa kura tatu. Kikao cha TANU kilifanyika Januari 21 mpaka Januari 29 mwaka 1958. Baada ya vuta ni kuvute, TANU iliamua kuwa itashiriki kwenye uchaguzi. Uamuzi huu wa TANU unajulikana kama uamuzi wa busara, hasa kwa kuwa ulikuwa uamuzi uliochochea kuelekea uhuru kamili. Uamuzi wa TANU kushiriki kwenye uchaguzi ulizaa matunda. TANU iliweza kushinda kwa kishindo, hivyo kumfanya gavana atangaze baraza la mawaziri lenye Waafrika mwaka 1959. Katika bunge hili la mwaka 1959 ndipo Nyerere aliweza kusema maneno maarufu.
Tutauwasha mwenge na kuuweka juu ya mlima Kilimanjaro, umulike mpaka nje ya mipaka yetu. Pasipo na matumaini ulete matumaini, ulete upendo kwenye chuki na heshima ambapo pamejaa dharau. Kwa uchaguzi uliofuata wa mwaka 1960 uliwezesha TANU chini ya Nyerere kama waziri kiongozi kuunda serikali ya madaraka, yani Dominion Government, kama hatua ya kuelekea uhuru kamili. Machi 21 mwaka 1961 katika ukumbi wa Karimjee, majadiliano yalifanyika kati ya serikali mpya na waziri wa Uingereza juu ya tarehe rasmi ya uhuru. Katika kikao hiki, tarehe ya uhuru ilipangwa kuwa Disemba 28 mwaka 1961, lakini baadaye ilibadilishwa na kuwa Disemba 9, 1961. Sherehe rasmi ya uhuru ilifanyika Disemba 9, 1961. Bendera ya Uingereza yani Union Jack ilishushwa na bendera ya Tanganyika huru ilipandishwa. Mwenge wa uhuru ulipandishwa siku hiyo hiyo mlima Kilimanjaro na Luteni Nyirenda. Kwa sheria, uhuru wa Tanganyika usingekuwa na maana yoyote ile kama sehemu nyingine za Afrika zingebaki chini ya ukoloni.